Serikali beki kisiki na machachari Afrika Mashariki kuhakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Ina sababu sijui mia na sabini na ngapi. Anaripoti live Mkapa.
Mbele yangu hapa nipo na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, Amis Kabwe akitokea ITV pamoja na Radio 1, mzee wa shushu. Habari yako kaka?
Safi ndugu yangu Karim KINZUBI.
Karim KINZUBI.
Mambo yako wewe. Anakunandii sana eh? Anakuchachawiza kwelikweli.
Ni mchezaji mzuri, maana tetesi zinasema anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba.
Huwezi kucheza Afrika Kusini kama sio mchezaji mzuri, tena kwenye kiwango bora yani mchezaji ambaye umekamilika yani. Ligi ya South Africa ni ligi namba 3 kwa ubora. Umeona PSL. Na ni ligi ambayo inalipa vizuri sana yani. Sasa fikiria kama Feisal Salum Feitoto Abdallah amewekewa na Kaizer Chiefs milioni 30 kwa wiki. Si tunaona vizuri? Unajua ukiwaambia watu wanaweza wakachukulia masiara eh?
Milioni.
Milioni 30 kwa wiki mshahara. Mshahara milioni 30 kwa wiki. Sio kitu rahisi eh? Sasa katika wiki 4 anaingiza shilingi ngapi kwa maana ya mwezi mmoja? Zaidi ya milioni 100 na.
Na 20.
Sio vizuri eh? Ligi yetu sisi hatuwezi kulipa mshahara kwa mchezaji kuanzia milioni 90 kwenda mbele.
Tutegemea hata Feisal naye akasifa.
Feisal ni swala la Azam tu kukubali. Yaani ninavyokuambia hivi, Kaizer Chiefs wako sokoni wanahaha kweli kweli. Wanahangaika kweli kweli, wanaenda kila sehemu, wameenda kwa Nandi, kwa Al Ahly kumuulizia Percy Tau, wamekuja Tanzania kuna Ndi kuleta ofa kwa Nandi kwa Feisal Salum Feitoto Abdallah, wameenda Pyramids wanamtaka Fiston Kalala Mayele, wameenda Polokwane City wanamtaka Oswin ya Polisi. Simulia vizuri, Nabi anahaha kuliko kwa sababu Kaizer Motaung Jr ambaye ni mtoto wa mmiliki wa Kaizer Chiefs anataka kuirudisha Kaizer Chiefs kwenye ubora wake. Hafurahii namna ambavyo Orlando Pirates wamekuwa bora kwenye ligi ya Afrika Kusini na kuwapa challenge Mamelodi Sundowns. Sasa yeye anataka na yeye aingie katikati yao. Yaani Simba na Yanga za Kaizer Chiefs za Afrika Kusini ni Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Kwa hiyo Mamelodi Sundowns ni kama Azam hivi. Kitendo cha kuingia katikati na kumuondoa Kaizer Chiefs ni kama vile kuna kaushindani fulani hivi kameondoka. Kwa hiyo anataka arudi ili ule ushindani ufanye nini uwepo. Sio rahisi kwa sababu ligi ya Afrika Kusini timu nyingi sana zinasajili wachezaji ambao wana quality. Hata timu yenye level ya kati, yani timu unaweza kukuta kama vile labda Namungo ama Geita Gold ina mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza Simba na Yanga. Sio, umeelewa vizuri? Ndio sifa ya ligi ya South Africa. Kwa hiyo kwa aina ya mshahara ambao wanalipa Afrika Kusini, ukimuona mchezaji anatoka kule, tena anatoka klabu gani? Orlando Pirates. Hey, wanaisha. Hey. Yaani mchezaji akitoka Orlando Pirates moja kwa moja anaingia kikosi cha kwanza kwa Simba na Yanga kwa sababu ya ubora uliokuwa nao Orlando Pirates, moja kati ya timu bora barani Afrika na watu ambao wanazingatia sana misingi ya soka.
Ndio.
Kwa hiyo KINZUBI ni moja kati ya wachezaji wazuri sana ambao walifanya vizuri wakiwa Kongo. Umeona karudi kaenda zake na Afrika Kusini, amekuwa hapati nafasi mara kwa mara kwa sababu ya kikosi bora walichokuwa nacho Orlando Pirates. Wapo akina bwana mdogo, akina Nandi Relebohile Mofokeng ambao anacheza kwenye maeneo ambayo yeye anacheza KINZUBI, umeelewa vizuri eh? Lakini kuna wachezaji wengi sana wakina Mbatha wanacheza kwenye eneo lile, ni ngumu kwa yeye kupata nafasi, japo kwenye mechi ya Al Ahly nilimuona alipata nafasi kwa kiasi fulani, lakini ameendelea kustruggle. Yupo pale mtu mmoja anaitwa Gilberto, msimu uliopita alicheza kwenye klabu ya Petro de Luanda kama unamkumbuka,
Lakini pia alicheza timu ya taifa, tulimjua sana kwenye AFCON.
ya kwenye AFCON, unafahamu yule mwamba anaweka bleach yule. Sasa anasugua pale. Can you imagine Orlando Pirates ile? Na alisajiliwa kwa fedha nyingi sana. Kwa hiyo sio rahisi kama watu wanavyofikiria, lakini kiuhalisia Simba walikuwa wanamhitaji kweli, lakini kwa kipindi hichi hata wao Orlando Pirates hawawezi kumwachia. Umeona? Na kibaya zaidi mwalimu Fadlu Davids amewaambia viongozi wa Simba Sports Club kwamba hawawezi kufanya usajili ambao anautaka yeye kwa kipindi hichi, kwa sababu wachezaji wengi ambao wanawataka wengi wapo kwenye mipango ya timu zao. Kwa hiyo ni vizuri zaidi wakafanya usajili baada ya msimu kufanya nini, kutamatika, wafanye tathmini ya kiufundi Waangalie wapi ambapo wanahitaji kumuongeza mtu, wamuongeze mtu. Kwa hiyo swala la Joshua Mutale kama watu walikuwa wanalisubiria kwa hamu kuondoka, wamenawa. Joshua Budo Mutale ataendelea kuwepo Simba msimu huu mpaka unaisha. Cha msingi waendelee kumvumilia, wasimpe pressure, acheze kwa kiwango kizuri. Tofauti na hapo, kocha kakataa, hawezi kuongeza mchezaji kwa sababu nakumbuka mchezaji pia ambaye walikuwa wanamhitaji, walikuwa wanamtaka Edgar William kutoka Fountain Gate, lakini mwalimu pia akakataa. Mchezaji mwingine ambaye alikuwa anamhitaji ni Allan Okello, wewe nilikwambia ulikuja, lakini bado issue yake ni ngumu kwa sababu kuna mtu anaitwa Lawrence Mulindwa kutoka Vipers. Yaani yule mwamba ni mgumu sana kuachia wachezaji pale. Lakini ukiacha hivyo pia waliingilia deal la Jonathan Sowah. Sio vizuri, lakini kila wakimwangalia Steve Desse Mukwala anakuja anakataa, anakuja anakataa. Kila wakimwangalia Leonel Ateba anakuja anakataa. Sasa wako kati kwa kati, tumwache nani tumuingize Jonathan Sowah? Ndio shughuli inafanya nini? Lakini ukiacha hivyo pia Jonathan Sowah kuna kesi aliyokuwa nayo na klabu yake ya Libya. Inasemekana ameondoka vibaya. Hata Singida Black Stars na wao walikuwa wameshakubaliana naye kila kitu mpaka issue ya mshahara. Ndio maana unaona wamechelewa hata issue ya kufanya nini, kumtangaza. Kwa hiyo kumekuwa kuna hizo misunderstanding, lakini issue ya usajili nakwambia Mwanaisha Lukali na Hiza nani? Karima Story eh. Bana, Simba Yanga dirisha dogo hawasajili. Yanga walikuwa wanamhitaji Fahad Bayo na kweli alikuwa ishaingia kwenye kikosi na alikuwa anafanya mazoezi na Yanga, lakini baada ya Sead Ramovic kumuona amesema stop, subirini kwanza. Kwa hiyo wataendelea kumuona Kennedy Musonda na huu moto aliouwasha Clement Mzize, alafu Prince Dube ndo huyu hapa goals 5. Mbona shughuli ipo?
Shughuli ipo.
Shughuli ipo.
Kuna wanaosema kwamba eti kwa moto wa Dube tumeweka kwamba anawaweka wote Mukwala na Mutale kwa kiwango cha Dube, yani sasa hivi anachokionyesha Mutale pamoja na Mukwala, Ateba wote wanakaa kwenye mbao ndefu kwa Dube.
Fahad Bayo mwezi mmoja. Ya kabisa. Yaani Dube, Mukwala, Ateba, Mutale kwa klasi aliyokuwa nayo. Mutale tumuondoe kwa sababu Mutale ni attacking midfielder.
Kwenye hizi mechi mbili,
Mukwala na Ateba ni nusu ya daraja alilokuwa nalo Prince Dube.
Hawamfikii kwa maana hiyo.
Hawamfikii.
kwa mechi hizi mbili performance yake au
Sio kwa mechi hizi mbili. Dube kilichokuwa kinamsumbua ni majeraha na issue ya saikolojia. Issue ya kwenda sijui kwa mchungaji, sijui ya kwenda kwa nini, zile zilikuwa ni mbwembwe tu. Lakini issue ambayo inamsumbua Prince Dube ni issue ya nini? Ya saikolojia. Kwa sababu tukiulizana nyinyi mnaangalia football kila siku. Nafasi anazozipata Dube hivi sasa, si ndio nafasi alikuwa anazipata huko mwanzo? Kwa nini hivi sasa ana uwezo wa kuzitumia alafu huko mwanzo alikuwa anashindwa kuzitumia?
walimfunga mechi.
Hawakumfunga. Yaani hawakumfunga. Of course ulozi na uchawi kwenye ligi yetu upo. Si umeelewa vizuri? Upo, watu wanarogana sana. Umeona eh? Lakini mimi nakuhakikishia issue ya Dube kutokufunga goli ilikuwa issue ya saikolojia. Alikuwa anafika kabisa kwenye final third. Namna ambavyo anaweza kafinish, kuna muda alikuwa anapagawa, yani unajua anataka kuonyesha zaidi na ile pressure ya kutaka kuonyesha mashabiki wa Yanga, nimesajiliwa kwa mbwembwe kutoka Azam FC, nataka niwaonyeshe. Ile pia ilimeza ile pressure. Sijui umeelewa vizuri. Baadaye akajikuta anafanya vitu kwa nguvu zaidi, mwisho wa siku akajiondoa yeye mwenyewe kwenye reli. Lakini kiuhalisia Dube kwa klasi aliyokuwa nayo, Ateba, Mukwala, yule Yonia Blanco wa Azam, nani mwingine, sijui mshambuliaji gani, wote wale wote anawafungasha tena huko nyuma, yaani hamna wa kumfikia.
Dube ni wa moto.
Dube ni wa moto.
Unamuona akimaliza kama mfungaji bora.
Prince Dube huo uwezekano upo, yaani kwa namna ambavyo
Kuna Elvis Rupia, kuna Elvis Rupia ana moto wake.
tena katika washambuliaji sasa ambao at least nafikiri Simba au Azam FC au klabu nyingine yote ambayo ina uwezo wa kumchukua Elvis Rupia wangefanya hivyo tangu msimu uliopita. Kwenye peji yangu ukipita tangu mwaka jana wakati ligi inaisha iko EF, mimi nilipost nikamwambia hivi watu wanahangaika kwenda sokoni kutafuta sijui washambuliaji huko, waenda kuvunja sijui mkataba kwa milioni 500 na nini. Elvis Rupia yupo kwenye ligi ya Kenya, yule mwanaume alifikisha goals 25 plus. It's not easy.
21.
Sio kwamba 25 plus manake ni mpaka na nyongeza, sio vizuri. Yaani kufikisha tu tuseme mimi nikikwambia goli 20, ukiona mtu anafikisha goli 20 plus, huyo sio mtu wa kawaida. Sio vizuri. Kwa hiyo mimi niliamini kama ameweza kufunga kwenye ligi ya Kenya na mazingira ya Kenya na Tanzania hayatofautiani sana, hata akija hapa pia kama atapata timu nzuri ambayo inatengeneza nafasi nyingi anafunga. Kwa hiyo at least mtu ambaye naamini anaweza akaenda daraja moja na Prince Dube kwa kiasi fulani ni Elvis Rupia Balanga, one of the best striker tulionaye kwenye ligi yetu. Ni watu tunamchukulia poa kwa sababu yuko Singida Black Stars, lakini kwa wakina Leonel Ateba, wakina Mukwala ambao wamekuja ndio kwanza wanajitafuta na kadhalika, bado hawajafikia daraja hilo. Ni washambuliaji wazuri, sio vizuri eh? Lazima tuliweke sawa, watu wasinukuu vibaya. Ni washambuliaji wazuri, wanaweza wakafanya vizuri, lakini kwa klasi aliyotengeneza Dube na uzoefu aliokuwa nao kwenye ligi yetu kawaacha mbali sana Mukwala pamoja na Ateba. Watu wanune wasinune, pamoja na Yohani Blanco, wanune wasinune, huo ndio ukweli.
Ndio.
For sure.
Dodoma Jiji siku ya jana walikwama wapi mbele ya Young Africans? Ubora ndio uliamua mechi ama mipango ya kocha Mecky Maxime ilikwama?
Hapana, ni quality, quality, quality. Unajua watu wanatakiwa waangalie Sead Ramovic nini anakiapply kwenye kikosi cha Yanga hivi sasa. Alichowini cha kwanza kabisa ni kutengeneza saikolojia ya wachezaji wake, wachezaji kuhakikisha kwamba wanarudisha morali ya upambanaji. Ujue Yanga kuna eneo ambalo kwa ile morali ya upambanaji imeshuka kwa kiasi kikubwa sana, uone wachezaji wakijituma na kadhalika. Mara ya mwisho kumuona Aziz Ki akifanya pressing wewe kwenye mechi za kawaida ilikuwa ni lini? Yaani ukimuona Aziz Ki anafanya pressing, anakimbia, anaenda kukaba, anakaa kwenye space, anafanya vurugu nyingi sana pale mbele, ilikuwa ni lini? Sio vizuri. Aziz Ki muda mwingi alikuwa anakaa kwenye nafasi, apelekee mipira, aanze kusupply, apige, mara ikitokea follow afanye nini. Lakini mechi mbili zilizopita, kuanzia mechi ya Prisons mpaka mechi ya Dodoma Jiji, Aziz Ki unamwona anafanya pressing, anajaribu kukimbia kwenye nafasi, anakimbia, anakuja kufanya mipira na nini, anafanya vitu vingi sana. Hiyo haianzii kwake yeye, inaanzia kwenye benchi la nini la ufundi. Lakini watu wanatakiwa kuona Chadrack Boka yupo, Atola kwa Siawa hatuna taarifa kwamba ameumia au vipi, yupo, sio maana yake. Lakini mwalimu kwenye kikosi anaanza na Kibabage na Kibwana Shomari. Can you imagine? Lengo na mazumuni anataka wale wachezaji ambao amewapa nafasi wampambanie. Ina maana hao wachezaji hawakushuka quality, walikuwa wanakosa psychological boost, namna ambavyo unaweza ukawa boost ili kuhakikisha kwamba wanafanya nini, wanakupambania. Na ukiangalia kwa uwezo wa Kibwana, ukiangalia uwezo wa Kibabage kwenye hizi mechi za Tanzania, wana perform vizuri sana, sio vizuri. Lakini mara ya mwisho wewe kumuona Faridi Musa ilikuwa ni lini? Kaja yeye kampa nafasi. Wewe unafikiri Faridi Musa hawezi kumpambania na ndi Sead Ramovic? Atampambania kwa sababu kampa nafasi. Lakini kipindi chiko Gamondi alikuwa anawasugulisha benchi. Kwa ni issue ya saikolojia, lakini alipokuja tu Duke Abuya kapata nafasi. Sio vizuri. Ni issue ya saikolojia, lakini ukiangalia kwenye eneo la kiufundi sasa, setup ya timu Young Africans walikuwa wanakabia kuanzia mstari wa kati kurudi chini, lakini hivi sasa Young Africans wanaanza kukufanyia pressing kuanzia kwenye eneo lako, wanataka kushambulia na kuanza kumshambulia mpinzani, mabeki wakiwa kwenye high line. Hii ni riski. Wakikutana na timu nzuri ambayo ina uwezo wa kutumia vizuri counter attack, turnovers na wanajua kushambulia kwenye transition, Young Africans inaweza ikawakuta maafa. Sio vizuri, wakikutana na timu nzuri. Lakini wakikutana na timu ya kawaida ndio kama jana 4-5, kwa sababu muda mwingi sana watawaforce wapinzani kufanya makosa. Ndio hivyo jana ambavyo ilivyokuwa. Yule Augustin Samson Sata alikuwa anafanya makosa, beki wa nandi wa Dodoma, lakini Dickson Muhilu jana alikuwa yupo katika kiwango, Clement Mzize alimpika sana, sio vizuri. Haya, muangalie nandi Mudi Kala ambaye alipewa nafasi jana kama golikipa, alikuwa anafanya makosa ambayo kiuhalisia kwangu mimi ilikuwa ni obvious, walikuwa lazima waadhibiwe kwa quality ya Africans. Hiyo yote ni kwa sababu walikuwa wanapigwa pressure ambayo wao walikuwa amuri, kwa sababu walikuwa wanataka kufanya build up kuanzia nyuma. Sio rahisi mpaka uwe na quality. Kwa kwangu mimi ni quality ya Young Africans na mabadiliko ya kiufundi kutoka kwa Sead Ramovic, kocha ya Young Africans, ambaye kwangu mimi anaonekana ni kocha bora sana na ni kocha wa kisasa ambaye kama Young Africans watamvumilia, watampa muda, licha ya kwamba timing yao ilikuwa mbaya kumfukuza Gamondi, lazima tuseme muone, lakini haimaanishi kwamba Sead Ramovic akipewa muda hawezi kufanikiwa. Kwangu mimi anaweza akawapeleka nchi ya ahadi, na nina wasiwasi kwa nilivyowaona Young Africans na ninavyoona wanavyobadilika kwa kasi na quality waliokuwa nayo, Naweza nikasema Young Africans wanaweza wakawa kwenye nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa msimu huu kuliko Simba na Azam FC.
Unawaona?
Kwa namna ambavyo mabadiliko ya kiufundi ninayoona kwa Young Africans na quality ya wachezaji waliokuwa nayo Young Africans, kuna uwezekano mkubwa wa kuchukua ubingwa na wana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa kwa msimu huu kuliko Simba Sports Club na Azam FC.
Kabwe, ishu ya Kibu Denis kwenda kwa Madiba imekaaje?
Ishu ya Kibu Denis kwenda kwa Madiba ipo wazi, ipo wazi kwa sababu Orlando Pirates wanamhitaji, lakini kuna timu baadhi kutoka Uarabuni, kwa mfano Al Ittihad ya Misri, tumeona baadhi ya watu pia wameripoti hiyo habari, lakini ukiacha hivyo pia Al Ittihad pia ya Libya wanamhitaji, timu kama tano hivi, na kuna timu moja kutoka Sweden, umeelewa vizuri, eh? Walikuwa wanamhitaji kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kufanya trial, lakini Simba wameichinjia baharini. Na Kibu Denis sasa hivi kawa loyo, yani anasubiria tu Simba wao ndo wafanye nini, wamruhusu. Kwa mfano issue hapa potea ilikuwa sio issue ya masuala ya transfer, alikuwa ameenda kuangalia familia yake kwa sababu ya Christmas na aliomba ruhusa na viongozi wa Simba wakampatia. Mwanaka isharudi kwenye mechi ya Singida Black Stars, utamuona. Kiuhalisia Kibu Denis ana ofa nyingi sana kutoka kwenye nchi tofauti tofauti, karibia klabu tano zinamhitaji.
Nini kinambeba Kibu?
Kibu Denis ni mchezaji ambaye kwenye modern football unahitaji kuwa naye. Kwanza wachezaji wengi ambao wanatakiwa wacheze kwenye hii mifumo ya kisasa wanapaswa kuhusika kwenye vipindi viwili, pindi timu ikiwa na mpira na wakati timu ikiwa haina mpira. Wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye eneo la mbele, wengi ni abiria, wengi wanapenda sana kupelekewa mpira, ila kwenye issue ya kukaba au kuisaidia timu kurudi nyuma, sometimes mara nyingi wamekuwa na face. Sasa Kibu Denis sio mchezaji ambaye amepitia kwenye misingi ya soka au ana talent kubwa, yani ile wow, ukimwangalia Kibu Denis hey, hatari sana. Hapana. Kibu Denis ni mchezaji ambaye ili afanye vizuri lazima ajitume mazoezini. Sio vizuri, ni mchezaji wa mazoezi. Kwa hiyo Kibu Denis ni mtu ambaye anapenda sana kujituma, na mwalimu mara nyingi haangalii tu kipaji kwenye kiwanja cha mazoezi, anaangalia pia na bidii ya mchezaji. Kwa hiyo Kibu Denis kinachomfanya mpaka timu nyingi zinamhitaji ni kwa sababu ya kile ambacho anachoonyesha uwanjani. Kwanza bidii, pili kujituma, na tatu ile desire ya mafanikio aliyokuwa nayo. Wachezaji wengi wa Tanzania hawana hicho kitu ambacho alichokuwa nacho Kibu Denis pamoja na Clement Mzize. Ni watu ambao ukiwaangalia uwanjani muda wote wanashughulika. Sasa kwa wachezaji wengi wa Tanzania ukiwaangalia wengi hawana hicho kitu. Ndio maana unakuta Kibu Denis, Clement Mzize wanapata sifa nyingi sana tofauti na wachezaji wengi wa kizao. Kwa kwangu mimi nafikiri hivyo, hayo ni maeneo matatu ambayo Kibu Denis anamtofautisha na wachezaji wengi wa kizao, na ndio maana tunao ofa nyingi sana zinakuja kwake. Na mwisho wa siku kama Simba watamkula, kwa sababu Simba mara nyingi wamekuwa sio watu wa kukunja sana, watamwachia Kibu Denis, anaweza kaondoka kiukweli. Ni muda mrefu, karibia miaka miwili tu iliyopita hapa Kibu Denis alikuwa anatakiwa ameshaondoka. Kabla ya Wydad Casablanca, kabla ya kumtaka Clement Mzize, dili ya kwanza waliokuwa wanahitaji ilikuwa ni ya Kibu Denis. Mechi ya kwanza kabisa kama mnakumbuka, ile ilifanyika.